Kwanza kabisa nitajibu kuhusu masuala ya pesa za michango. Mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na imani kulikuwa kuna kusitisha. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi from the beginning kumomba mtu yoyote anifanye michango or anything. What I did was speak my heart kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikiatakiwa for a very long time. Kwa hiyo nimeona kama vile ikawa inatoka out of hand. So I just had to put a stop to it. So yeah, I did that now bas.
Okay, kwenye swali langu hapa kuna swali la nyongeza.
Ndio.
Vipi sasa kuhusu watu ambao walichanga ambao ni mashabiki zako wao? Yaani wewe hapa.
Sijui hata niseme nini cause sijawahi kuhusishwa and I don't know anything.
Na ni kweli kwamba Wema alikuwa hana gari?
Sijawahi yani mimi nitakacho kuambia ni kitu kimoja. What I did was say my heart, speak my truth. Ila sidhani kama kuwa kwangu na gari au kutokuwa kwangu na gari inamwathiri Mtanzania yoyote hapa Tanzania. Sijui unanielewa.
Swali la pili.
So yeah.
Swali la pili.
Hivyo na sijawahi kumwambia mtu yoyote anichangie gari au kwamba sasa hivi sina gari nahitaji gari. Never have I ever. Yes.
Swali la pili. Karibu.
Next.
Mbona kama unachukiwa hivi kila siku?
MC mbona kama mchongo hivi?
Najaribu kuendana na muda, kuna majukumu mengine yanatakiwa yaendelee
Hamna ndani.
Aha.
na mada akasema maswali matatu, kauliza mawili ya ziada.
Mimi nauliza swali fupi tu, swali fupi.
Naam, karibu.
Mimi nataka kuuliza baada ya yale kutokea baina yako na Aristote, kuna watu wanaweza kuzungumza labda kuna ugomvi wote baina yako na Aristote mpaka ikapelekea yeye kuzungumza vile.
Ndio.
Baada ya Aristote watatu ulishie kumtafuta na kumwambia chochote kabla ya wewe kwenda kwenye page yako ya Instagram na kuzungumza maneno yake?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea huyu mtu.
Jamani,
Yaani nisingependa kabisa kumpa airtime.
kwa nini?
Sana sana nikiwa niko hapa, I just sign my deal alafu niendelee kumwongelea mtu ambaye hana maana, hana faida kwenye maisha yangu. So, I'm sorry, I'm not gonna do that.
Ila swali la nyongeza hapo, vipi kuhusu chuki
Yes.
Nataka swali la sorry.
ambazo la nyongeza nimesema ambalo linajaliza na kwa swali la
Okay.
Swali nahisi naomba swali la mwisho lije
tatu. La tatu.
Yes.
hapo. Umeuliza maswali mengi sana.
Swali mengi sana.
You're getting carried away.
Karibu Yasin.
Naomba swali la mwisho kaka.
Okay, Wema Sepetu, nyota yako bado iko juu. Kutokana na situation ambayo ilijitokeza, kuna namna watu labda walikuwa wanataka wapime nguvu yako ikoje.
Hiyo ni la kuona uelewe.
Kupitia situation iliyojitokeza kwako wewe kwenye issue za branding, unajua leo umeanza kupata deals kama hizi. Umepata picha yako na future yako sasa kuhusiana na kazi zako na maisha yako mapya kabisa.
Situation iliyotokea haijanibadilisha mimi kuwa mtu yoyote, kwa sababu mimi pia kama mimi nimeanza, hujui nimeanza kuongea na Supermates lini. And like I told you, mimi nimeanza trial ya Supermate 3 months before kusign. Kwa hiyo nimeanza kuongea nao muda mrefu sana. Haikuwa sababu ya hii issue kutokea eti ndio nimeanza kupata deals or anything. What I decided to do mimi kama Wema is just to live my life privately. Na kitu ambacho nakienjoy na nahisi kilichotokea ni growth. Kwa hiyo you don't need to know my life. Hamuhitaji kujua maisha yangu kindakindaki, what I do, ninavyoamka, ninavyolala, ninachokula, yani this is not your concern. Na mimi pia sijapenda niweke out there. Kwa hiyo Wema Sepetu itabaki kuwa Wema Sepetu, tuna Wema Sepetu ni mmoja tu, hata kuja kutokea mwingine.
Kwa kweli malizia last
Asanteni sana. Thank you.
Hataki watu wachimbe maisha yake kindakindaki.
La mwisho kabisa.
Ya hapa hapa. Thank you very much.
The mic is yours.
Thank you very much. Nisimame au nikae? Nikae.
Waandishi wametaka ukae.
Okay, sawa. Thank you very much. Umesahau kusema kwamba mimi pia ni msanii wa kuigiza. I am a very good actress. Award winning to be specific. Alright, ndugu waandishi wa habari, ndugu zangu, naona vipenzi vyangu, Wema lovers na wengine wote. Kwanza na imani wote mko salama. Kabla sijaanza kuongea, I would like to thank God. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo, because nina imani kuna wengi wetu ambaye wako hospitalini, Mwenyezi Mungu awaafu, na kuna wengine ambao wameshatangulia mbele za haki, basi Mungu awarehemu.
Kabla sijaendelea, nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwawekea mazingira rafiki wawekezaji mbalimbali ili waweze kutupatia sisi ajira zinazotufikia sisi wote. So thank you very much serikali yangu. Lakini kwa kutumia nafasi ya kipekee mno, ninalo la kumwambia rais wangu, mama yangu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ninakupenda sana na nashukuru kwa yote ambayo unaendelea kufanya. Sisi kama Watanzania tuko nyuma yako, tunakusupport na tunajivunia kuwa na rais kama wewe. So asante sana. Nitumie nafasi hii kubwa kuwatangaza kampuni ya Unicorn Hygiene ambayo ni wasambazaji na watengenezaji wa Supermate Sanitary Pads, na niwashukuru kwa kuweza kuniona na kunithamini na kujua thamani yangu na mchango wangu kwenye jamii. So for that I say asante sana kwao, na ninayo furaha kubwa sana leo hii kuwatangazia kwamba mbele yenu ni mwanafamilia wa Supermate, na pia mnaweza mkaniita Madam Balozi wa Supermate Sanitary Pads. Supermate Sanitary Pads ni pads ambazo zinatengenezwa kwa kiwango kikubwa sana, kiwango cha hali ya juu. Mimi naweza nikasema kwamba nimetestify, na kabla sijafanya hata signing ya huu mkataba, I had a trial myself. Nimefanya trial kama ya miezi 3, na kwa kipindi fulani nimekuwa nikipata changamoto kubwa mno kutafuta kujua pad sahihi ya kuitumia mimi kama msichana. I think hiyo ni changamoto ambayo wanawake wengi wanapitia, wasichana, wakina mama and wote kwa ujumla, we know what we go through. Lakini wote ambaye mko hapa, sidhani kama mtataka niliongelee sana hilo swala, but what I can tell you is tumia Supermate leo na ninakuhakikishia utanishukuru leo. Trust me, nimekuwa na testimony, I am testifying today kwamba use it and you will thank me later. Supermate ni pad fulani ambazo kwanza zimezingatia mambo ambayo tuna undergo changamoto tukipitia sanitary pads nyingine. Supermate pads kwanza tumezidesign zina sizes tofauti tatu. This is not what you get on a daily pads. Naomba nisogezee. Kuna size tatu different ambazo ziko kwenye Supermate pads. This